Qur'ani 5:101 inasemaje?
5:101.
Ehe.
Inasema hivi kwenye 5:101 Qur'ani: enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo
Ndio. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa.
mkidhihirishwa yatakuchukizeni.
Haya, Qur'ani 16:125, piga maelezo yake. Wasiulize kitu ambao wakijibiwa watakuwa na uchungu moyoni mwako. Haraka haraka msomaji, time hatuna. Inasemaje?
Dakika 5 ni mingi. Inasema hivi 16:125 inasema hivi inasema najadiliane katika watu wa dini zilizotangulia,
Ehe. Inasemaje Tahnibi? Ehe. Najadiliana katika watu wa dini zilizotangulia, katika watu wa Biblia na nani?
katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Mayahudi na nani?
Wakristo,
Hawa Waislamu wanaambiwa Wakristo ni dini, wanataka Ukristo. Naona wanaelewa chenye wanafanya kweli. Sio ni kujichanganya watu wa Mungu. Unaulizaje kitu umejibiwa kwenye Qur'ani? Uliza swali ambalo aliko mtu wa Mungu. Usiwahi kuuliza utake Qur'ani iseme vile unataka kama Biblia. Kwa hivyo hapo hiyo ni makosa unafanya. Sasa tuende sehemu nyingine. Qur'ani ama Biblia haijibu kulingana na akili zako. Methali 3:5 inasemaje?
mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
hapa hatutegemei akili zetu wenyewe, bali tunategemea nini?
Vitabu
Kitabu ikisema kubali, kama ukubali shauri yako. Twende sehemu nyingine. Nimeona ameharibu mazingira mahali fulani hapa. Kuna mahali ameharibu mazingira hapa ambayo ni hatari sana. Nisaidie Qur'ani 2:131 tuanzie hapo. Anasema ati Ibrahimu ati alinyenyekea kama Muislamu. Nimefundisha hapa, sijui lugha ndio mtihani. Uislamu si dini, ni unyenyekevu. Unyenyekevu si dini, ni tabia. Nafikiri mumeelewa watu wa Mungu. Uislamu maana yake ni unyenyekevu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili ni unyenyekevu, ndio kusilimu. Sasa wewe unasema ati ni dini, hiyo ni maneno yako mtu wa Mungu. Inasemaje?
inasema kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Ehe. Kumbukeni habari hii. Bwana wake alipomwambiaje? Akifanyaje? Malisa akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Na
Kwa njia nyingine nimekuwa Muislamu. Kwa kuwa Muislamu si kuingia kwenye dini, ni kunyenyekea tabia, sifa ya tabia. Hiyo ndio nazungumzia. Sasa nyinyi mnasema dini, dini, dini gani? Watu wa Mungu sikia sasa. Ili ni kuonyesha ametumia tena, ameharibu mahali fulani. Qurani 43:61 aliharibu kabisa. Akasema kwamba Nabii Muhammad ndio njia iliyonyooka. Hatari sana. Hapo ndio uliharibu mtu wa Mungu. Laiti ungenyamaza. Hapo umeharibu kabisa. Inasemaje Qurani?
inasema kwenye 43:61, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na msikifanyie shaka na nifuateni.
Ehe. Inasemaje? Na kwa kweli ni nini? Ehe. Ndiyo. Ati safiri nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Akasema Nabii Muhammad ndio njia iliyofanyaje?
iliyonyooka.
Sasa tuulize nabii, kweli wewe ni njia iliyonyooka ama unakataa? Qurani 46:9 anasemaje? Msikilize sasa pale anasema yeye mwenyewe.
Inasema kwenye 46:9, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ehe. Inasemaje? Sema ati mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Ati anasema hajui jinsi atafanyaje?
sijui nitakavyofanywa mimi
Hajui Muhammad. Hajui jinsi atafanywa yeye.
wala mtakavyofanywa ninyi.
Atakuwa njia iliyonyooka tena. Mwenye anakataa mimi msinifuate. Atakuwaje tena njia iliyonyooka?
Yeah.
Nisaidie sura Yunus 10:102 inasemaje? 10:102 inasemaje? Haraka haraka msomaji.
10:102 Suratu Yunus.
Inasemaje? Ehe.
Inasema kwenye 10:102 inasema hivi basi wanangoja jingine
Inasemaje? Inasemaje? Basi Waislamu wanaongoja jingine.
ila kwa ajili ya mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndiyo. Safiri. Safiri.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaoongoja.
Sema basi ngojeni Waislamu. Muhammad pia. Kumbe Muhammad anafanyaje?
Anangojea
Kumbe Yesu ndio njia iliyofanyaje?
nyoka.
Kuja mjibu hiyo watu wa Mungu. Kuja mtueleze.
Unaweza toa hiyo kiti akiamua.